Furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumatatu, juma la 33, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Luka. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 18 aya ya 35 hadi ya 43. Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa wasikilizaji, leo ningependa tuongozwe na tafakari yenye ujumbe usemao namna ya kuamini na kusali. Kipofu huyu tunayemsikia anakuwa na haraka ya kutumia nafasi iliyokuwa mbele yake ya uwepo wa Kristo. Kipofu huyu katika Injili ya Mwinjili Marko sura ile ya 10 aya ya 46 hadi ya 52, Mwinjili Marko anapomwandika yeye anamtaja kwa jina ya kwamba aliitwa Bartimayo. Mtakatifu Agustino anasema, walau katika baadhi ya nyakati au matukio na kwa namna tofauti, Yesu anapita karibu na kila mmoja wetu. Hivyo tusiipuuzie, bali tuikimbilie neema ya Mungu. Kipofu huyu aliposikia ya kwamba Yesu anapita karibu, alipaza sauti yake akiomba arehemiwe, Yesu ampe rehema, Yesu amhurumie. Maneno haya ya Mtakatifu Agustino yananiita na kunikumbusha mimi na wewe ya kwamba mara zote tuikimbilie neema na huruma ya Mwenyezi Mungu. Ndipo anapotukumbusha ya kwamba katika nyakati tofauti Yesu huwa anapita karibu nasi, na anatukumbusha ya kwamba ni lazima tuikimbilie neema na huruma ya Mwenyezi Mungu pale ambapo tunakuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ningependa tutafakari juu ya mambo makuu mawili katika sehemu ya Injili ambayo tumeisikia. Jambo la kwanza, tuishi kwa kutambua ukuu wa Mungu na uweza wake. Kipofu huyu anamuita Yesu kuwa ni mwana wa Daudi. Hivyo anamuita Yesu kama Masiha na kumpelekea ombi lake. Sisi kama wanadamu, sisi kama Wakristo tuliowabatizwa, tumepata bahati na neema ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Tumepata bahati na neema ya kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu na uweza aliokuwa nao. Lakini mara kadhaa sisi kama Wakristo tunaotambua ukuu wa Mungu na uweza wake, tumekuwa ni sawa na watu wasioamini juu ya ukuu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana katika kanisa la leo kuna wimbi wa kutangatanga madhehebu, tukienda kutafuta usuluhishi au ahueni ya yale yanayotusibu, tukiona ya kwamba pale tulipo si sahihi. Watu wanatoka, wanahama, wanakwenda kwenye madhehebu mengine wakitafuta kupata suluhisho au wakitafuta kupata nafuu ya yale yanayowasibu katika maisha. La hasha, kisa hiki kitukumbushe ya kwamba Mungu ni mkuu na ana uweza wake. Sisi kama Wakristo wabatizwa, Wakristo wa Katoliki, tunaalikwa kuutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi na kuwa naye kwa ukaribu zaidi na kuzikimbilia sakramenti zake takatifu ambazo ametuwekea, na kwazo twachota neema, twajiweka na kujipatanisha karibu naye kila wakati wa maisha yetu. Tukitambua nguvu ya sakramenti hizi takatifu, hatutokuwa na mashaka juu ya kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu na uweza wake, bali tutabaki tukimtumainia daima Mwenyezi Mungu pasipo kutangatanga wala pasipo kuwa na shaka. Jambo la pili ambalo ningependa tulitafakari na kujifunza pamoja ni bidii katika kuomba. Ndugu wapendwa, inatupasa tusali kwa imani bila kuchoka, bila kukata tamaa na bila shaka mpaka Yesu atusikie. Sehemu ya Injili tuliyoisikia, kipofu huyu ambaye mwinjili Marko alimtambua kama Bartimayo, anapotambua au anaposikia ya kwamba ni Yesu alikuwa anapita na njia ile, anapaza sauti yake akiomba, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Makutano wanapojaribu kumnyamazisha asiendelee kumuita, anapaza sauti kwa juhudi zaidi akiita tena, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Juhudi hii ya kumwomba Yesu amrehemu, Yesu anaisikia na kusimama na kumuita. Na anapomuita, kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, anamhoji, wataka nikufanyie nini? Naye anaomba apewe kuona. Naye Yesu anatimiza lile ambalo ameombwa na Bartimayo au ameombwa na kipofu huyu. Hii itukumbushe ya kwamba daima tunapokuwa tunasali, tumaini letu liwe kwa Mwenyezi Mungu. Tusikate tamaa na tusichoke, bali tumwelekee kwa matumaini makuu, maana yeye atatenda na kujibu kwa wakati wake. Kitu kingine ambacho ningependa tutafakari pamoja siku ya leo, kama kipofu huyu alivyoomba apate kuona, mimi na wewe tunavyo vitu ambavyo kwetu vinatufanya tuwe vipofu, vinatufanya sisi tuwe kipofu au tuwe vipofu na tushindwe kutambua wema na neema za Mwenyezi Mungu. Yapo makando kando ambayo tunayakumbatia katika maisha yetu kila siku, na makando kando hayo yanatuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Makando kando hayo si mengine bali ni dhambi. Makando kando hayo si mengine bali ni hata mifumo yetu ya maisha, namna ambavyo tunahusiana sisi kwa sisi na tunavyohusiana sisi na wengine. Makando kando hayo yanatia dosari katika roho zetu, yanatia dosari katika nafsi zetu, na tunakuwa katika giza la maisha, sawasawa na huyu kipofu ambaye alikuwa haoni. Katika hili leo, kwa namna ya pekee tunapotafakari juu ya sehemu hii ya Injili, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili atuondoe katika upofu wa roho, upofu wa mioyo yetu, tupate kuitambua neema yake na kuikimbilia na kuitegemea siku zote za maisha yetu, na atutie nguvu katika kupambana, katika kujisafisha na kujitakasa, kujiondoa katika yale makandokando ambayo yanatufanya tusitambue uwepo wa Mwenyezi Mungu au tuweke mbali uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuishi maisha ya dhambi. Sala yetu daima iwe Bwana, naomba kuona. Hii iwe sala yetu ya kila siku na iwe katika midomo yetu na kilindi cha mioyo yetu. Tuitumie sala hii pale tunapokuwa katika hali ya mashaka na hofu, tunaposhindwa kuelewa mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, na pale tunapokuwa katika giza la maisha. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu kupitia sala hii, Yesu au Bwana, naomba kuona. Na tutakapoona tuwe waaminifu, tuwe tayari kumfuata Kristo, Kama kipofu ambaye tumemsikia katika sehemu ya maandiko matakatifu ya Injili ya leo, alipopata kuona alimfuata Kristo na akamfuata kwa furaha. Nasi pia tunapomwomba Bwana atusaidie kuona, atujalie pia uwezo wa kumfuata Kristo kwa uaminifu na kumfuata kwa furaha siku zote za maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.